Mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuvizungumzia vitu vitano ambavyo vinapatikana katika kila kiasi cha pesa ambacho unapata. Yaani kwa kila kipato unachokipata kuna vitu hivi vitano muhimu ambavyo huna budi kuvizingatia. Endapo utavizingatia kwa umakini, utaweza kupiga hatua, utaweza kusonga mbele kwa sababu bajeti yako utakuwa umeipanga vizuri. Katika vitu hivi hakuna sehemu ambayo imewekwa kipengele cha betting, wala michezo ya bahati nasibu, wala burudani. So twende kuvisikiliza. Kitu cha kwanza ni sadaka. Katika pesa yote ile unayopata, katika kiasi chochote kile cha pesa unachopata, hakikisha unatenga pesa kwa ajili ya sadaka. Sadaka ni muhimu. Sadaka inakuletea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So kwa kila kiasi unachopata hakikisha unatenga sadaka. Sio inafika siku ya Jumapili ukienda kanisani, au siku za Jumamosi ukienda kanisani, au siku za Ijumaa ukienda msikitini unatoa shilingi 50, unatoa shilingi 100. Hapo unakuwa unajizalisha na unakuwa unajifungia milango ya baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kila kiwango unachokipata hakikisha unatenga sadaka. Sadaka ndio itaendelea kufungulia milango ya baraka na mafanikio. Kitu cha pili, akiba. Akiba ni muhimu sana. Kumbuka hata Yusufu kipindi kile kuna miaka saba ilikuwa ya neema, miaka saba ikawa ya njaa. Miaka ile saba ya neema alijiwekea akiba ambayo ilikuja kumsaidia katika miaka ile saba ya njaa. Vivyo hivyo hata wewe jitahidi kwa kila kiwango unachopata, hakikisha unatoa kiwango cha pesa, aidha 10% ya hiyo pesa tenga kwa ajili ya akiba. Hiyo itakusaidia kesho kesho kutwa kuendeleza miradi yako, au endapo utakwama utapata tatizo, hiyo ndio itaweza kusaidia. Jenga tabia ya kujiwekea akiba. Kitu cha tatu, wekeza. Pesa unaipata hakikisha kiasi fulani unawekeza. Aidha kama unaweka kwenye Empower, M-Pesa, au kama unafanya biashara, au kama unaweka benki ambayo inaweza kutoa riba, hakikisha unawekeza kiwango fulani cha pesa. Sadaka umeshatoa, akiba umeshaweka, hakikisha kiasi angalau kidogo unawekeza kwenye kitu chochote kile ambacho kitaweza kusaidia kuzalisha, kuongeza kipato chako. Kitu cha nne ambacho kitatumika katika kila pesa unayopata ni matumizi ya lazima. Matumizi ya lazima ndio kama haya: kula, usafiri, labda ukiugua matibabu, mavazi na vitu vingine ambavyo ni vya muhimu. Hakikisha hiyo hela inakuwepo kila siku. Yaani hakikisha inakuwepo hela ya matumizi ya lazima. Lakini pia kitu cha tano ambacho kwa kila pesa unayopata lazima kiwepo ni pesa kwa ajili ya madeni. Madeni inamaanisha kama TRA, hela za usafi za halmashauri, hela za ulinzi, yaani matumizi ya kulipa madeni. Mfano unasomesha wanafunzi, hela hii ndio utatumia kulipia wanafunzi. Lakini pia kama TRA utawalipa na michango mingine mbalimbali ambayo itatokea ndio utatumia kulipa. So hakikisha unaweka kiwango fulani cha pesa kwa ajili ya kulipa madeni. Usiseme kwamba huna madeni. Madeni unayo aidha TRA, aidha shuleni uko na kudai, au serikali za mtaa, au ulinzi shirikishi. So hakikisha vitu hivyo vitano kwa kila pesa unayopata unafanya mgawanyo sahihi. Hiyo itaweza kusaidia kusonga mbele zaidi. Asante.